Leo ni Jumapili ya habari njema. Habari njema si ya siku zote. Mungu huwachagulia watu wake au kundi maalum au kundi lilokusudiwa. Mungu ana kawaida ya kulichagulia siku ya habari njema. Na ujumbe niliowaletea leo sio ujumbe wa kusoma kwenye Biblia na kuhubiri. Ni ujumbe ambao tunaita ni ujumbe wa majira. It's a seasonal message. Ni ujumbe ambao Mungu anasema nenda uambie hivi, hii Jumapili ninaanza kuwatangazia habari njema. Na kuanzia sasa Jumapili hii kwenda mpaka mwisho wa mwezi ninatangaza rasmi wiki zote hizi ni za habari njema. Sitangazi hivi kwamba kila siku nitakuwa nasimama hapa kuhubiri habari njema. Uijue ndani ya moyo wako kwamba muda wote huu umetengwa kwa ajili ya habari njema. Now, popote panapohitaji habari njema, ujue kuna habari mbaya. Andika. Popote ambapo panahitajika habari njema ni ishara ya kwamba kuna habari mbaya. Popote panapohitajika habari njema ni ishara kwamba kuna habari mbaya. Sema habari njema. Leo ni Jumapili ya habari njema, na kila mahali penye habari panapohitajika habari njema, uwe na uhakika eneo hilo pana habari mbaya. Hesabu 13:31 mpaka 33. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tukapigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Habari gani? Habari mbaya. So popote penye habari njema au panapotakiwa habari njema, ujue palikuwa na habari mbaya. Na tuangalie habari mbaya ilikuwaje. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake na kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Uongo wa namna gani? Na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. 33. Kisha huko tulioona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Okay, inawezekana ulijiona panzi. Nani alikuambia na wao walikuona hivyo? Okay, hawa ni wapelelezi 12 wa Israeli ambao nani aliwatuma? Ambao Musa aliwatuma waende kuipeleleza nchi ya Kanaani. Na miongoni mwa wapelelezi 12 alikuwemo Joshua na Caleb. Sasa Joshua na Caleb wakaleta habari nzuri. Lakini habari njema, I mean habari mbaya, ikawa na nguvu kuliko habari nzuri. Na ndivyo maisha ya watu yalivyo. Habari mbaya za kuogofya, habari mbaya za kutisha zinakuwa na nguvu sana kwa mioyo ya watu kuliko habari njema. So habari mbaya ikatawala. Na habari mbaya ni ipi? Wakamwambia Musa, tumefanya kazi wetu tuma baba, tumeenda kuangalia nchi, lakini sifa ile nchi kwanza inawala watu wanaokaa mle ndani. Alafu pili, wale watu walioko mle ni magiant, ni warefu mno. Wao walituona panzi na sisi ndivyo tulivyojiona panzi mbele zao uso wao. Maandiko yanasema hii habari ikawa mbaya. Nenda kitabu kile, nenda sura inayofuata 14. Angalia habari mbaya inavyoletaga shida. Mkutano wote baada ya kusikia ile habari mbaya, okay? Wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Angalia kuna habari ngapi zililetwa? Watu walipokea habari ipi? That's a big problem ya watu hata kwenye jamii yetu. Ikitokea mtu akatoka hapa akatoa habari nzuri na mbaya, watu wategemea ile mbaya. Tena ndio itakuwa na followers, ndio itakuwa na comment na likes. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili kuliko kutupeleka Kanaani. Mstari wa tatu. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi ili tuanguke kwa upanga? Yaani Mungu hajasema, wanaongeza vitu. Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu awe akida turudi Misri. Now, kuna habari mbili hapa. Tuna habari njema. Joshua na Caleb walileta habari nzuri. Ukitaka ujue habari nzuri unarudi nyuma mstari wa 30. Angalia mstari wa 30. Angalia. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa. Akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 32. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda. You see, jamaa bado anaelezea. In fact haikuwa ni Caleb na Joshua. Wanaelezea, jamani, hii nchi tunaweza tukaenda tukaitawala.
Hehe, hajamaliza hata sentence. Wale 10 wako, Musa, usiwasikilize watu wawili, hawajaangalia vizuri. Ile nchi hatuwezi kwenda. Imagine wanasema hawezi kwenda nchi ambayo Mungu ndiye amewambia waende. So habari mbaya mara nyingi huwa inafunika habari njema. Na mahali popote ambapo watu wanasema nahitaji habari njema, uwe na uhakika kuna habari mbaya eneo hilo. Na huwa kuna ripoti zinapotoka. Sawa sawa na Isaya 53:1. Unatakiwa uchague. Mimi leo sikuforce kuamini habari njema, kwa sababu kuna habari njema karibia nazitangaza hapa. So I don't force you uziamini. Ila nakushauri chagua kati ya habari mbaya au nzuri. Ulimwengu tulio nao una negative report juu ya maisha kila siku. Juu ya uchumi, angalia taarifa za habari, ni ripoti mbaya tu. Magonjwa. Sasa hivi ukitaka umwache mkeo, na nataka niongee serious kutoka ndani ya moyo wangu. Ukitaka umwache mkeo au mmeo, endelea kuangalia ripoti za wanandoa za mtandaoni. Soon unafuata na wewe. Na I don't know why you keep searching such stories. Na mjui shetani silaha anayoitumia kwenye habari mbaya. Habari mbaya ukishaichukua ikaingia ndani ya moyo wako, lazima ile habari izae matunda. Wewe kila siku ni kuangalia fulani kama cha fulani, msanii fulani kama cha fulani, huyu kama cha fulani. Hizi habari za nini? Tena mna share, unamtumia mwenzako. Narudia, ukitaka kuharibika juu ya uchumi wako, biashara yako, angalia taarifa mbaya juu ya uchumi wa dunia. You are going nowhere. Hiyo ndio itakayoingia moyoni mwako kwa nguvu. I think I can't make it. Ona hata Al Jazeera wamesema. What is Al Jazeera? Ni habari gani unatakiwa kuamini kati ya Al Jazeera na Mungu? Ni ripoti gani ya kuamini kati ya Al Jazeera na Mungu? Ni news gani ya kuamini kati ya Al Jazeera na ya Mungu? Kwa nini una center kwa Al Jazeera? Why una center kwa BBC? You know, nimeona hata CNN wameongea vizuri. Unajua uchumi wa dunia hivi. My dear, Isaya 53:1. Angalia. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani? Biblia inauliza. Sasa ni wewe kujitokeza, ni mimi au sio mimi? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Anataka kuambia hivi, hii habari ni ya Bwana. Ni nani amemfunulia Bwana habari tuliyoileta? So you need a special revelation kuiona habari ya Bwana na kuignore habari zingine. May you receive that revelation in the name of Jesus Christ. Anasema kuna habari tumeileta, lakini nani atakayesadiki? Version moja ya Kiingereza anasema which report should we believe? Ni ripoti gani ambayo tunatakiwa tusadiki? Maana yake ziko mbili. Kuna ripoti ya upande wa negative na positive. So habari zipo nyingi, lakini ushauri wangu kama mtumishi wa Mungu, huwezi kufanya vizuri kwenye masomo huku unasoma au unapata negative report za walioshindwa. Huendi kokote. Huwezi kutafuta kazi halafu unasikiliza kila siku watu walioshindwa interview. The people replied, who would have believed what we now report? Who could have seen the Lord's hand in this? Nani ambaye angeamini katika haya ambayo tumeyaleta? So na mimi nimeleta habari njema jioni ya leo. Nimeleta habari njema muda huu. Sijui nani atakayeamini, sijui ni nani. But ili uamini habari njema, lazima ujitahidi kwa nguvu zote kupunguza au kufuta kabisa habari mbaya. Narudia, na huu ni unabii wa mtu mmoja huku. No, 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 usishangilie ni unabii mbaya. Endelea kuangalia matukio ya ndoa za watu yaliyovunjika, ya kwako inafuata. Why always unataka hizo habari? Na unakuwa makini, unafuatilia, oh, alivyomchiti, oh, alivyompiga, oh, alivyomfanyia hivi, oh, ilianza hivi, we hakulipa mahali ya kumalizia, hata yangu naona hajamalizia. Unaanza kujilinganisha. Hey, hata mimi hajamaliza. Why? So habari mbaya shetani anajaribu kuzileta kwa watu zichukue nafasi ya habari njema. Na Ayubu akamalizia kabisa. Ayubu akasema hivi, kile kinachonitia hofu kimenipata. So kazi ya habari mbaya ni kukutia hofu. Niwekee andiko la Ayubu. Ayubu anasema lile nilichalo unipata, lile linalonitia hofu limenipata. So kazi ya habari mbaya ni uogope. Kazi ya habari mbaya utishike. Kazi ya habari mbaya imani yako itikisike au iumbe. Kazi ya habari mbaya ikutoe msimamo wako awali. Mkitaka kufanikiwa, jiepusheni habari mbaya. Unapokuwa sehemu watu wanaongea negative, toka. Huwezi kutaka kufanya biashara kubwa ya madini halafu unaenda mtu anakuambia madini hivi, madini yana hasara hii, madini yana shida hii. How will you make it then? Nikuulize, hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye madini? Kwani usikimsikilize yule? Na I don't know, unaposikiliza sana stories za walioshindwa wanataka nini? Na ndio zinakuvutia zaidi. Imagine mimi nafanya huduma hapa, kila siku naongea na mchungaji aliyefeli. Ah, huduma.
Jaribu tu labda. Eti huyu ndo rafiki yangu eti. Yeye kafeli. Sasa Ayubu anasema lile linalonitia hofu limefanya? Limenipata. Ayubu 3:25. Ayubu 3:25 anasema hivi, maana jambo hilo ni chalo unipata, nalo linitialo hofu unijilia. Ndo kazi ya habari mbaya. Ili upate hofu. Biblia inasema likishakutia hofu ndio maana unaanza kuliota. Watu wengi mnaotaga vitu vinavyowatisha, wala hata sio Mungu anaongea na nyinyi. Unashangaa leo umeota umefeli, unasema Mungu ameniotesha. Sio Mungu. Ni zile fikra zako, mambo uko unasikia, umeogopa, umetetemeka, yanaingia kwenye akili yako, una produce kwenye ndoto. So wakati nataka kuendelea, kabla sijakutangazia habari njema, sana leo kazi yangu ni kutangaza habari njema. Leo kazi yangu ni kutangaza vitu gani vinaenda kutokea hata vizuri ndani ya nchi hapa.
Oh yes.
Wanaitikia wachache ambao wamekusudiwa. Narudia, unaenda kutangaza habari ya vitu vyema vinavyoanza kutokea hata ndani ya nchi. Swali langu ni habari gani uliochagua kuisikia? Na angalia, nikupe baadhi ya maandiko ya habari njema. Isaya 61:1. Isaya 61:1. Unaposikia habari njema, nimesema nini? Ujue huyo mtu alikuwa na habari ngapi? Kwa habari njema inakuja kureplace habari mbaya. Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Now niwekee kwenye Kiingereza. The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. Mungu amenipa, ameweka roho yake juu yangu kutangaza habari njema. Habari njema kwa watu gani? Masikini ni yuko kwenye mashaka. Masikini yuko kwenye madeni. Masikini yuko kwenye uhitaji. Masikini yuko kwenye maumivu. Masikini anaishi kwenye aibu. Biblia inasema huyu ili apate kitu cha kubadilisha maisha yake anahitaji good news. Okay. Let me put it this way. Mungu haanzi kukupa hela. Upande. Ukiwa na shida ya hela, Mungu haanzi kukupa hela. Anakupa habari njema juu ya hela kwanza.
Oh yes.
Inua mikono, tangaza habari njema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I receive.
Habari njema ni hii.
Oh yes.
Mungu atakuinulia watu wa kukuinua katika uchumi wako.
I receive it.
Nimemaliza kutangaza, kama una akili utakuwa umeshachukua. So masikini wanatakiwa kuhubiriwa habari njema. So unachotakiwa kujua kwenye habari njema, tunaitangaza kwanza. Manabii wa kale wakati wana Israeli walipitia mambo mbalimbali, walitumwa waende kuwatangazia ambacho Mungu anataka kufanya. Mungu afanye kitu, anatangaza kwanza. So good news inakuja kwa watu waliotabika, waliochoka. Nikuonyeshe andiko jingine? Luka 2:10. Malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Now, nikitaja vitu kama vinakuhusu, nyanyua mkono haraka. Una kitu kinakunyima furaha? Usishushe. Mungu akuletee habari njema kwenye jambo hilo. Mungu akuletee habari njema kwenye jambo hilo. Kila ulipokosa raha, kila usipokuwa na furaha, kila mahali ambapo unashindwa kutabasamu, unaposhindwa kucheka, good news, good news, good news. Good news, good news, good news. Good news, good news. Good news, somebody. Now, kipindi ambapo Yesu anazaliwa, maandiko yananiambia watu walikuwa hawana raha. Malaika akaja, akamwambia, hey, kwa sababu wangemuuliza, kwani huyo Yesu wa kazi gani kwetu? Akamwambia huyu Yesu aliyezaliwa, aliwaambia a very simple message, atawaletea furaha. Ndio maana wakampokea. Kwa sababu they were not happy. Niulize kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hiki walikuwa wako chini ya utawala. Na ndio maana walimuuliza Yesu, ndio umetuletea ufalme? Anasema ndio maana alikuwa anamuita Yesu mfalme wa Wayahudi. Walikuwa bado wako utawala mpaka Yesu wakati anazaliwa, Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Rumi. Na ndio maana Warumi walikuwa wanawaongoza kwa kutumia kiongozi anaitwa Kaisari, na alikuwa na wajumbe wake magavana wanatawala kule, wakina Pilato na wengine. Sasa Yesu alipokuja akamwambia, tunajua hamna raha, mnaburuzwa. Aliwakuta, in fact alikuta kwa utumwani. Hii taifa la Israeli hata kwenye historia ya kawaida ambayo haihitaji Biblia limepata uhuru mwaka 1900 na ngapi hapa? 48. Majuzi tu hapa.
Ni taifa ambalo lilikuwa linateswa, liko chini ya Babeli, liko chini ya Warumi, liko chini ya Misri, liko chini ya nini. Kwa Yesu alipokuja akasema tumechoka, umekuja kufanya nini? Akasema nimekuja kuwatangazia uhuru wao. Ndio maana alipotokea katika lile hekalu, I mean lile sinagogi, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu na amenituma. Mwishoni akaambia kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. So alipotokea malaika akatoa simple message, naongea na watu upande huu ili wamuelewe, akawaambia mnapata raha. Nimekuja kutangaza siku ya leo, kuanzia Jumapili hii mpaka kwenda mwisho wa mwezi, kuna mambo utapokea yenye kuleta raha, ya kufurahisha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive.
Kicheko kitarudi ndani ya familia yako, kicheko kitarudi ndani ya ndoa yako, kicheko kitarudi ndani ya familia yako, furaha itarejea, tabasamu itarejea, furaha itarejea, tabasamu itarejea.
I receive. I receive. Oh yes. I receive. Oh yes. I receive. Oh yes. I receive. I receive. I receive.
Good news somebody.
I receive it.
Kati. Mwambie mwenzako good news. Aha. Timotheo wa pili 4:2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Now, tafute verse inasema preach good news. Neno kuhubiri kwa Kiswahili watu hawajui maana kuhubiri. Mahubiri sio Neno kuhubiri watu hawajui maana ya kuhubiri. Neno kuhubiri ni to proclaim. Tafsiri zingine inasema to proclaim good news. Tafsiri zingine zinasema Kiingereza lihubiri neno, inasema proclaim good news. Tangaza ni kutangaza. Kuhubiri ni kutangaza. Simple ni unaposema nimeenda kuhubiri, maana yake umesimama mbele ya watu kuwatangazia. Ni kutangaza, sio kufoka. Na wakati natafuta version tuendelee. Mithali 25:25. Kama vile maji baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo nchi gani? Nchi ya mbali. Nyosha mkono. Sema nchi ya mbali. Shusha kwanza. Hivi unajua kuna watu wajua kupata habari yote kutoka nje ya nchi? Na wewe naye ni binadamu au zinjanthropus? Yaani tangu umeumbwa sasa hivi una miaka 25 na 30, haujui kupokea any. Watu tunajiuliza bado huko kwenye stage ya zinjanthropus. Nyanyua mikono miwili juu, sema nchi na vilivyomo ni mali ya Bwana. Zaburi 2 mstari wa 8. Biblia inasema niombe nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Nasimama leo kutafuta kila habari njema kwa taifa lolote ambalo Mungu amenikusudia. Na itokee hivi, niende au wajumbe wa taifa hilo waje kwangu. Nachokihitaji good news, good news, good news, taarifa njema. Njoo! Yes. Now, andiko langu la mwisho, na hili ndo tunaenda kuomba. Na najua hapo utashangilia, hata usingizi utaisha. Habari niliyokuja nayo ni hii hapa. Haya yote niliyokuambia ni utangulizi, hii ndo habari yangu. Mungu ameniagiza kuna watu wameshikilia habari zenu. Tunaenda kuamuru wasitulie, wasilale, wasinywe, wasile mpaka walete habari zetu ambazo Bwana amewapa. Pokea, pokea, pokea. Are you ready?
I receive.
So sahau yote niliyokuambia kwenye somo hili, usisahau hapo. Kwa sababu hii ndo main iliyozaa ujumbe wa leo. Kwamba nenda uwaambie watu kwamba mahali ambapo habari yao imezuiliwa, iwe ni ndani ya nchi, nje ya nchi, kwa mtu, kikundi cha watu, itaachiliwa. Kwa hiyo kazi yako sasa hivi ni kutembea unasubiri habari njema anytime. Pande huu naona umepokea vizuri. Habari njema anytime, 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 anytime. Wafalme wa pili 7:8-9. Tusome wote. Aha. Wakafanyaje? Usisahau neno wakaficha. Ngoja leo tufanye maombi ya watu walioficha habari yako. Maandiko yanasema hawa wakoma walienda wakachukua vitu wakavificha.
Sitaki kurudia story yote, tutasoma kwa muda wako, lakini unajua ni wale wakoma wangapi? Wale wakoma waliokuwa wana ukoma kule Israeli, wakawa wamepata habari kuna chakula Samaria. Sitaki kurudia story. Lakini issue ni kwamba walipopata zile nyara wakafanyaje? Wakazificha. Mstari unaofuata. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo sio mema, leo ni siku ya habari njema. Ehe, wale mliotangulia kusema amen ndo hao hao. Do you know, baada ya maombi ya leo bosi wako atasema, lakini ninachomfanyia sio kizuri. Kinachomfanyia? Imagine wameficha nyara, alafu wakazungumza wao wenyewe, kuna kitu kiliwahiti. Haise, hii habari ya kuficha ficha vitu sio nzuri. Tuendelee kusoma. Ndipo wakaambiana, mambo haya tunayofanya sio mema, leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata utakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Kwa lugha nyingine, we need to share good news. Mikono yako juu na usimame. Sema, Baba, katika jina la Yesu, sijui nani ameficha habari yangu, habari ya promotion yangu, habari ya biashara, habari ya kazi, kila habari njema ambayo imefichwa, kila habari njema iliyozuiliwa, kila habari njema iliyofichwa. Imagine kuna mtu hapa angekuwa yuko Ufaransa muda mrefu, ila ni kwa sababu ya mfanyakazi mmoja tu pale embassy, kwa sababu ya mfanyakazi mmoja tu ambaye hajakupenda siku hiyo. Unajua sometimes unakutana na mapepo watu, jinsi tulivyoenda hajakupenda, akamwambia no, umefeli, kamaliza. Imagine kuna mtu hajalipwa malipo yake kwa sababu ya mtu mmoja tu pale ofisi ile ambaye either amkubali. Kuna mtu mmoja hapa ambao Mungu, kuna mtu mmoja ambaye yuko mbali, Mungu akimgusa sahihi ndio umetoboa tayari. Imagine wakoma wanne. Imagine wakoma wanne wanashikilia habari njema ya nchi nzima ya Israeli, taifa zima. Ndio maana baadaye wakasema no, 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 no. Maana wote mnajua story, nchi nzima, taifa zima la Israeli lilikuwa kwenye njaa na chakula kilikuwa tu pekee kwenye sehemu ya Wasamaria. Wakakaa wakasema tuna nyara hapa ambazo zinatakiwa zishibishe nchi, tunakula peke yetu. Na maandiko yanatangaza kusema walificha. I want to tell you, kuna watu hadi maofisini wanafichwaga barua. Unakuja kuambiwa mbona barua ishatumwa miaka 4 iliyopita. Kuna barua zinakuja za kubadilisha madaraja, vyeo, hazisainiwi. Listen to me. Tunahitaji tuombe hapa, sio maombi unaomba wewe na maombi mengine. Maana Biblia inasema wakoma kabla hawajakusanya habari njema vilitangulia vishindo kwenda kule. Kwa nini? Kwa Washami. Nataka tuombe viende vishindo mpaka kwa Washami.
Oh, yes.
Tuombe viende vishindo. Watu wakimbie waachie nyara. Na zile nyara zitakapopatikana inaitwa this is a good news. Inua mikono miwili kama panga. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa hasira, mahali popote, eneo lolote, kwa mtu yoyote aliyeshikilia habari njema yangu, aliyeshikilia habari yangu nzuri, habari yangu ya afya, habari yangu ya fedha, habari yangu ya kazi, habari yangu ya cheo, habari yangu ya biashara, habari yangu ya kiroho, habari yangu ya elimu, habari yangu ya huduma, vishindo vikufikie, ukose raha, utetemeshwe, usitulie mpaka uachie habari yangu. Prayer!
Yes, clap your hands and pray. Weka makofi yako pamoja. Omba, omba, maanisha, maanisha, yes, yes. Kila habari njema yako iliyoshikiliwa, Iachiliwe. Habari njema ya uchumi iliyoshikwa iachiliwe. Habari njema ya biashara iliyoshikiliwa iachiliwe. Hiyo habari ya uzao iliyoshikwa iachiliwe. Hiyo habari ya promotion iliyoshikiliwa iachiliwe. Make a prayer, make a prayer. Vishindo vya maombi yako viwashikie walioshika, viwafikie walioshika, waliozuia habari njema ya kwako. Leo maombi yawafikie. Waachie habari njema, waachie habari yako njema in the name of Jesus. Walioko kwenye kila pande, walioko kwenye kila eneo, walioshika habari yako njema, make a prayer somebody. Waachie habari yako, waachie habari yako.
Tembea, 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 tembea. Toka uliko. Tembea, toka uliko. Tembea mashariki, magharibi, kaskazini.
Yes. Yes. Yes.
Tembea kusini.
Yes. Yes.
Waachie.
Yes.
Waachie Habari njema.
Waachie. Waachie.
Waachie.
Waachie.
Safari yako.
Waachie.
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 Biashara yako.
Waachie.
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 Barua yako.
Waachie.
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 Tembea.
Yes.
Pray. Tembea. Pray.
Make a prayer. Yes.
Tembea.
Yes. Maanisha maombi yako. Walioshika vitu vyako, wanaozuia habari njema, leo ni siku ya kuziachia. Leo ni siku ya kuziachia. Iwe ni washirikina, iwe ni wachawi, iwe ni watu wabaya, wanaachia habari yako, wanaachia habari njema.
Yes. Pray. Pray. Pray.
Walioshika promotion yako wanaachia right now. Unapoomba vishindo vinaenda, wanaachia, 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 wanaachia habari njema kwenye biashara, wanaachia habari njema kwenye kazi, wanaachia.
Pray.
Marabasata kapayaba masata kayaba.
In Jesus' name.
Amen.
No, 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 no. Mimi sijasema muombe hivi. Tuna maombi ya aina mbili. Maombi ya kwanza inakupeleka vishindo. Maana vitu vyako vinatakiwa vishindo viende watu waache. Do you know, unajua Biblia inazungumza vitu vya maisha yetu lakini hatutaki kulirate. Wale Washami, okay? Walikuwa wameteka nyara vitu vingi sana, vikiwemo vitu vya Israeli. Kilichofanywa viacheni nini? My dear, I don't know mnaombaje. You have not prayed. Naposema omba, acha kuangalia suti yako, acha kuangalia nguo. Omba mpaka kule kwa mganga, mganga asikie vishindo. Wale pepo ulimwengu wa roho walishikilia wapate vishindo. Maandiko yanasema waliposikia vishindo walikimbia maaskari wote. Imagine Mungu alivyo na sala za ajabu, eti wakoma wanatembea, miguu yao inaleta vishindo kama magari ya vita. Makofi yako au unaopiga unaona madogo, lakini ulimwengu wa roho ni kishindo kikubwa sana.
Oh yes.
So nataka kwanza twende kuomba maombi ya kishindo. Maombi ya kishindo unaomba huko hivi. Listen, tatizo lako unajifanya una shida wakati shida unazipenda. Mtu aliyeomba, mtu aliyechoka shida ombi kama wewe, aliyechoka madeni waombagi hivyo. Kuna mtu mmoja siku moja akaja kwenye one on one hapa, akati tunakutana majuzi, anaambia ameomba visa mara 4 anakuwa denied, amechoka. Ikafika muda wa maombi. Wakati nawaambia watu wote prayer, eti ndio yuko na simu yake. Yaani unanifanya mimi kama ni tarishi wako sijui. So mimi ndo niende kusweat and wewe ndo unaenda Ulaya. Wakati ukienda Ulaya hata unikumbuki. Sikiliza. Fika mahali pa kuchoka hiyo shida. Wakoma unajua walichoka. Unajua walisemaje? Tukikaa hapa tunakufa. Ni bora twende huko huko tufe mbele ya chakula. What a decision. Twende tufie mbele ya chakula. Walichoka hawa. Wewe hujachoka wewe. Unaombaje hivi? Haya sio maombi ya kumwambia Mungu naomba utende hili. No, haya ni maombi ya vita. Ni kupeleka vishindo. Na vishindo nataka ni vishindo vya maombi yako. Nikihesabu mpaka 4 nataka uombe kama vile wale wakoma wanne. 1 2 3 4 prayer. Tembea. Watikise. Waambie achia.
Yes.
Achia mali zangu.
Waachia.
Achia nyara zangu.
Achia.
Achia habari yangu.
Achia.
Tembea.
Ongeza vishindo. Weka makofi yako. Sauti yako iko wapi? Ongeza, ongeza, ongeza. Vinaenda kwa ule mchawi, anaachia. Vinaenda kwa ule mganga, anaachia. Vinaingia ofisini, wanaachia. Yes, yes, yes. Kadabasuke payakata. Mande kesupe etia. Tunatuma vishindo vya maombi yetu. Tunatuma vishindo vya maombi yetu kwenye pande ya kaskazini, kwenye pande ya kusini, kwenye pande ya mashariki, pande ya magharibi. Vishindo vya maombi, vishindo vya maombi.
Maombi, vishindo vya maombi, walioshika habari njema wanaachia, walioshika promotion wanaachia, walioshika uzao wanaachia, walioshika mambo mema wanaachia. Make a prayer, make a prayer. Maombi ya vishindo yanaenda kila mahali.
Yes.
Yanaenda kila mahali.
Yes.
Yanaingia kijijini kwenu.
Yes.
Yanaenda nyumbani kwenu.
Yes.
Yanaenda ofisini kwenu.
Yes.
Kila mahali yanaenda.
Yes.
Kwa huyo mganga, vishindo vinaingia.
Yes. Yes.
Kwa huyo mchawi, vishindo vinaingia.
Yes. Yes.
Kwa huyo adui yako, vishindo vinaingia.
Yes. Wanakaribia kwa kimbiza.
Hao watesi wako, vishindo vinaingia.
Wanakimbia. Wanakimbia.
In the name of Jesus.
Wanakimbia.
In the name of Jesus.
Wanakimbia.
In the name of Jesus.
Endelea.
In the name of Jesus.
Ongeza spidi.
In the name of Jesus.
Ongeza nguvu.
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Make a prayer, make a prayer. Make a prayer.
Yes, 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 yes.
Make a prayer.
Wakimbize.
Yes.
Vishindo.
Yes.
Wanakimbia.
Yes.
Wanakimbia.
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 Yes.
Wanakimbia.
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 Yes.
Wanaachia.
Wanaachia.
Wanakimbia.
Wanakimbia.
Wanaachia.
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 Wanakimbia.
Wanakimbia.
Wanaachia nyara.
Yes.
Wanaachia kazi.
Yes.
Wanaachia nyumba yako.
Yes.
Wanaachia wanao.
Yes.
Wanaachia mumeo.
Yes.
Wanaachia watoto.
Yes.
Wanaachia kanisa.
Yes.
Wanaachia huduma.
Yes.
Wanaachia mwili wako.
Yes.
Wanaachia afya yako.
Yes.
Wanaachia.
Yes.
Wanaachia.
Yes.
Wanaachia.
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 Yes.
Wanaachia.
Wanaachia.
Wanakimbia.
Yes.
Wanakimbia.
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 Yes.
Wanakimbia.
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 Yes.
Wanaachia.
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 Yes.
Wanaachia.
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 In Jesus' name.
Amen.
Sema kama askari. Amen.
Amen.
I want to tell you. Hayo maombi hata mimi nimehisi ndani ya kilindi cha moyo wangu.
Oh yes.
Wapi kelele humu ndani? Wapi kelele? Wapi kelele? Habari njema inakuja.
I receive.
Juu ya afya yako inakuja. Juu ya wanao inakuja. Juu ya ndugu zako inakuja. Juu ya huduma yako inakuja. Juu ya ECG inakuja. Juu ya baba yetu Major inakuja. Sema good news. Nao tunaenda kipengele cha pili ambao Biblia inasema waliposikia vishindo wakaachia nyara. Nao nyara zile walipoziachia, maandiko yanasema wakoma wakafanyaje? Wakazificha. Lakini wakakosa raha. Hey. Ulishakumkosesha raha mtu wewe? Siku moja nitakufundisha maombi ya kumfanya mtu asilale. Hizo ni siri za ufalme, hatuongeagi ovyo. Hazinunuliwi kwa pesa wala kwa ushawishi wa urafiki. Now listen to me. Nataka nikufundishe maombi kidogo tu ya kumfanya mtu akose raha. Hello? Nyosha mkono afu fumba macho yako. Sema kila mtu, kila taasisi, kila ofisi, kila idara inayohusika na kuficha habari zangu, inayohusika na kuficha vitu vyangu, roho ya Haman iliyoficha habari za Mordekai ili Mordekai asibarikiwe, asipate kutunukiwa na mfalme. Ewe Haman ulioficha habari za Mordekai, lisikie neno la Bwana. Maandiko yanasema usiku ule mfalme hakupata usingizi, alishindwa kulala mpaka akaitisha vitabu vilivyo na taarifa za watu. Akaikuta taarifa ya Mordekai na akagundua ya kwamba katika jambo jema alilofanya Mordekai hakupewa zawadi. Mfalme akaita na akatoa amri, Mordekai apandishwe cheo na apewe zawadi nono. Nimefanya mambo mengi kwa familia, kwa marafiki, kwa nchi, kwa jamii, kwa ofisi hii, kwa marafiki hawa, lakini kuna vitu vyangu vinavyotakiwa nipandishwe na kupewa heshima vimefichwa. Nyaraka zangu zimefichwa. Kila waraka wangu wa kubarikiwa uliofichwa, kila aliyeukamata akose raha.
Kila leo akosa.
Prayer.
Wakoseshe raha.
Yes.
Wasile.
Yes.
Wasilale.
Yes.
Wasinywe.
Yes.
Wasicheke.
Yes.
Kabla ya kutenda mema.
Yes.
Kabla ya kukupa haki yako.
Yes.
Wakose raha.
Yes.
Yule bosi akose raha.
Yes.
Aliyeshika hatima yako akose amani. Asutwe. Asutwe. Ahukumiwe. Ahukumiwe. Achia mali yako. Ahukumiwe. Achia mali zako. Pray. Pray.
Yes.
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 Pray.
Yes. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Make a prayer. Wakose raha mpaka wakupe haki yako, mpaka wakupe hilo jambo lako, habari yako wakuachie, wakupe in the name of Jesus. Pale ofisini kwako, make a prayer. Kila aliyeshika promotion yako akose raha mpaka atakapoitoa in the name of Jesus. Mandeke teke pakayaba. Pray, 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 pray. Make a prayer, raise your voice. Make a prayer, raise your voice. Walioshika habari yako njema wanaachia, wanaachia. Hawatalala, hawatakunywa, hawatasinzia, hawatapata raha mpaka watakapokupa habari yako. Karabashata kayaba.
In Jesus name.
Amen.
Nyanyua mikono miwili juu. Either you believe it or not.
Oh yes.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu niliyeitwa mahali hapa.
Oh yes.
Na kupewa ujumbe kwenu nije kuwatangazia leo habari njema.
Oh yes.
Na kiini cha somo la leo Mungu akaniambia ni habari za watu zilizozuiliwa.
Oh yes.
Kuna mwingine umezuiliwa, baada ya maombi haya utatokea kwenye gazeti kwa habari njema. Baada ya maombi haya, wewe, mumeo au ndugu yako atatokea kwenye teuzi za nchi kwa jina la Yesu aliye hai. Ndo natangaza habari hivyo, ndo natangaza habari hivyo, ndo natangaza habari hivyo. Wengine baada ya maombi haya, visa yako itatoka, visa ndugu yako itatoka.
Yes.
Na usiwe binafsi, usijiombee mwenyewe, ombea na ndugu zako. Nyanyua mikono miwili juu. Wengine baada ya maombi haya, lile jambo rafiki yako aliyokutuma, akasema nenda kanisani.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Lile jambo ambalo rafiki yako amekutuma, lile jambo ambalo ndugu yako amekutuma, akasema mnapoenda kusali, mnapoenda kanisani, nenda uniombee kwa mchungaji wako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nenda uniombee kwa yule mtume. Mimi nalibeba kama la kwangu. Nalibeba kama la kwangu. Habari njema itatokea kwake.
I receive.
Habari njema itatokea kwake.
I receive.
Habari njema itatokea kwake. Habari njema itatokea kwake. Habari njema itatokea kwake. Habari njema itatokea kwake. Habari njema ya afya. Habari njema ya kazi. Habari njema ya biashara. Habari njema ya safari. Habari njema ya cheo. Habari njema ya kushinda kesi. Kuna wengine ilishaamliwa hii kesi ishe. Mama baba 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 baba.
Yes.
Kuna wengine ilishaamliwa hii kesi ishe. Lakini kuna mizunguko. Lakini kuna mizunguko. Lakini kuna mizunguko. Natamka habari njema kwa hiyo kesi.
Oh yes.
Habari njema kwa kesi hiyo.
I receive.
Habari njema kwa kesi hiyo. Habari njema kwa hiyo kesi. Habari njema kwa hiyo kesi. Habari njema kwa hiyo kesi. Habari njema. Itasikika ameachiwa. Itasikika ameshinda kesi. Ameshinda kesi. Ameshinda kesi. Ameshinda kesi. Good news. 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 Inua mikono. Let me tell you. Wengine you have got no idea. Masataka prakatos.
I receive.
Kuna wengine you have got no idea. Ilishatoka habari muda mrefu. Hicho kitengo upewe, wanazungusha. Ndugu yako apewe kitengo, wanazungusha. Baba yako, mama yako, shangazi yako, anti yako, rafiki yako apewe kitengo, wanazungusha. Apewe hiyo idara, wanazungusha. Apewe cheo, wanazungusha. I speak good news in the name of Jesus.
I receive it.
Good news in the name of Jesus.
I receive it.
Good news. Good news.
I receive. I receive.
Good news.
I receive.
Good news.
I receive.
Good news.
I receive.
Habari njema, pokea. Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Walioshikilia Wakutane na vishindo vya Bwana.
Oh yes.
Watetemeshwe kwa jina la Yesu. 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 Watetemeshe. Nyanyua mikono miwili juu. Natangaza hili jambo. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 3. Ninafungulia rasmi habari njema ambazo haitapita siku.
Oh yes. Hey! Bring it on, Apostle.
Haitapita siku.
Oh yes.
Hujapokea habari yoyote ya kufurahisha. Okay. I control all the rest of these days of this month.
Oh yes.
Geuka fanya hivi. Sema nazungushia siku zote zilizobaki. Siku zote zilizobaki. Siku zote zilizosalia. Nazizungushia wigo. Naziteka ni za kwangu. Za mwezi huu mzima. Hakuna siku itakayonipita bila taarifa njema. Hakuna siku itakayonipita bila taarifa njema. Hakuna siku itanipita bila taarifa njema. Zungushia, zungushia. Circle all the remaining days of this month. Circle them with good news.
Yes.
Circle them with the blood of Jesus.
Yes.
Speak good news.
Good news.
Proclaim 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 good news.
Good news.
Good news to your family.
Good news.
Good news to your career.
Good news.
Good news to your business.
Good news.
Good news to your family.
Good news.
Good news to your health.
Good news.
Good news everywhere.
Good news.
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 Chukua simu yako. Chukua simu yako. Inua juu kabla ya kuwasha. Nyanyua simu niombee. E Mungu, ninaomba uzikubali kuzitumia nao simu zote hizi katika uwepo wako, si kwa sababu ya wao, lakini kwa sababu ya jina lako, ili jina lako litukuzwe. Na Mungu, ili atimie maneno ya Isaya kwamba wewe ni Mungu unayetimiliza maneno ya watumishi wako, ili ukayatimize maneno ya mimi mtumishi wako niliyekuomba na ukanituma maono haya kwao. Baba, ninaomba ukazitumie simu zao. Nimewaamuru wazime simu zao zote na wametii bila kukaidi. Wamezima simu na wamezima kwa mfano huo huo ya kwamba Adamu alipokuwa hai hakuweza kuproduce miracle, lakini Adamu alipowekwa kwenye usingizi mzito, maandiko yanasema alipowashwa kwa mantiki ya kuamshwa, mbele yake kulikuwa na muujiza. It's my prayer. Watu hao walionyanyua simu zao hivi, watakapoziwasha wameweka registration, wameweka muhuri, wameweka stamp ya kwamba they are ready for good news. Wajibu kupitia email, wajibu kupitia WhatsApp, wajibu kupitia Telegram, wajibu kupitia mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, Twitter, mitandao yote ya kijamii wanayoitumia. Wajibu kutumia fax, wajibu kutumia aina yoyote ya mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na wewe simu, haijalishi umetengenezwa wapi, haijalishi ni aina gani ya simu. Wewe simu, sikia neno la Bwana. Utatumika kama chanzo cha good news. Utatumika kama chanzo cha habari njema. In the name of Jesus. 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 Nyanyua simu yako vizuri. In the mighty name of Jesus. Ewe simu, ewe simu, kuanzia eneo la kwaya kutembea mpaka kule upper room, kwenda mpaka upande wa katikati, kwenda mpaka upande nilioko huu wa mwisho, nenda mpaka kule kwa watoto wanaosoma wadogo kule, kwenda kwa wale walinzi walioko nje, kwa watendakazi walioko sehemu za nje. Yoyote anasikia sauti yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na huyu mtazamaji ananitazama kwa njia ya TV, na huyu mtazamaji ananitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mitandao ya kijamii, kokote waliko, ewe simu, ewe simu, sikia neno hili, leta habari njema. Maandiko yanasema Mithali 25 na mstari 25, kama ilivyo kiu inavyokatwa na maji, ndivyo habari njema inavyompa furaha. Tena habari njema kutoka mbali mtu. Pokea habari njema, pokea habari njema, pokea habari njema. In the name of Jesus. Utashangazwa.
Utashangazwa na simu utakayopigiwa na watu waliokukimbia na watu waliokusahau, tena wengine usiowajua. Utashangazwa na wale unaowadai, hata wale wanaokudai wataongea nawe vizuri. Utashangazwa na watu walioshikilia vitu vyako watakavyoanza ku apologize, watakapoanza kuomba msamaha. Utashangazwa na vitu hivyo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya watoto wako. Utashangazwa na habari njema unayoitafuta kwa ajili ya mumeo. Utashangazwa na habari njema unayoitafuta kwa ajili ya wazazi. Utashangazwa na habari njema unayoitafuta kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya kanisa lako. Pokea! Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo leo. Keti keti.
Tutamuona Bwana.
Leo leo.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Leo leo.
Leo ni siku njema, tutamuona. Leo leo tutamuona.
Mikono kwa juu.
Sema tena leo tutamuona Bwana. Kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha. Kutembea, kutembea, haleluya. Kutembea, kutembea ni furaha. Sema leo leo tumemuona Bwana.
Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Mwambie ni siku njema, mwambie. Mpe habari, labda ajui. Hey.
Leo ni siku njema, yeah. Leo leo tumemuona. Music. God has said, cheza kwa Yesu. Shake your body for